Linaenda kwa kichwa cha watu wenye ndoto au watu wenye maono. Kwa hiyo niwakaribishe sana, nikaribishe kila mmoja ambaye amekanyaga mahali hapa. Karibuni sana, mko mahali sahihi, na kama nilivyoanza kwa kuambia waliokuwepo jana, Mungu yuko tayari kukuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimshukuru Mungu, alafu tutakuwa tukiendelea na ratiba kwa maana ya mshukuru Mungu ili tuweze kufungua na ratiba zingine ziweze kuendelea. Tufunike macho yetu tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwa neema yako ambayo iko tayari kutuhudumia siku ya leo. Ninasema asante kwa nguvu zako ambazo ziko tayari kutuhudumia siku ya leo. Tunalibariki sana jina lako na tunalitukuza jina lako. We Mungu wastahili, we Mungu ni mwema kila itwapo leo. Asante kwa ajili ya fadhili zako ambazo Mungu umeziachilia siku ya leo zipate kutuhudumia. Nasi Mungu tu tayari nyumbani mwako kujifunza, tu tayari nyumbani mwako kukuabudu, tu tayari nyumbani mwako kukusifu. Asante kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu amekuwa mwema kila siku. Asante kwa ajili ya siku ya leo, maana hata mbinguni iliandikwa, maana hata mbinguni ilipewa kibali. Nasi Mungu tu tayari kuyatenda yale ambayo Mungu umetuagiza tuyatende kwenye kizazi hiki Bwana. Asante Mungu wetu, asante kwa ajili ya watumishi wako mbalimbali, waimbaji, watumishi wako ambao watasimama kwa ajili ya neno na watumishi wengine ambao wamehudhuria mahali hapa. Asante Mungu kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye umemkusanya na kumleta kwenye eneo hili. Mungu tunakubariki sana kwa ajili ya fadhili za kwako, tunakuinua sana kwa ajili ya fadhili za kwako. Asante Bwana Yesu kwa namna ambavyo unaendelea kuwa mwema na mwaminifu. Asante kwa ajili ya siku hii ambayo umeipa kibali. Naamini Mungu kila aliyegusa kwenye ukumbi huu Bwana utaenda kumbariki, utaenda Bwana kumwinua, utaenda pia Bwana kumvusha kutoka kwenye eneo jingine kwenda kwenye jingine. E Mungu, sisi tu vijana tulio na maono mbalimbali, tulio na ndoto mbalimbali ndani ya mioyo yetu. E Mungu tusaidie, e Mungu tusaidie tunapokuwa tunatamani kufika hatua zingine, Roho wako Mtakatifu asituache. Mungu tuhudumie kwa utukufu wa jina la kwako, na kila ambacho umekiweka ndani ya kinywa cha mtumishi wako, e Mungu utaenda kutuhudumia kupitia hicho, nacho Mungu kitafanyika cha msaada kwenye maisha ya kwetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasi Mungu tutakufurahia wewe na kukushangilia wewe, maana yako mengi ambayo utayatenda kupitia kinywa cha mtumishi wako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Nikusihi mahali ulipo usimame, alafu tutakuwa tukimbele tenzi 114 tunapoanza ibada yetu. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, vitu vyote vijao viumbwavyo Na haja nawe kila saa. Tuimbe tena, nina haja.
Mioyo yetu iko tayari kusikia kutoka kwako. Tunalibariki sana jina lako, tunalitukuza sana jina lako. Asante Yesu wetu kwa ajili ya mtumishi wako ambaye anaenda kutulisha chakula. Mungu umempaka mafuta na nguvu zako ziko pamoja naye. Ninakubariki sana Yesu kwa ajili ya ratiba zote ambazo zimepita mbele yetu. Mungu wewe umekuwa mwema na mwaminifu sana. Asante Yesu, maana uko tayari kutuhudumia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen, amen. Unaweza kumshangilia Mungu kwa makofi mengi mengi mahali ulipo. Na natamani niseme neno moja wakati huu mnaporudi kukaa. Natamani niseme neno moja, na ninaomba msikilize vizuri kabisa. Niseme neno moja. Mungu yuko hapa, na uzuri wa Mungu, uzuri wa Mungu. Bwana sikie, Bwana sifiwe. Wote mnanisikia? Uzuri wa Mungu huwa haangalii kina nani wanamwabudu, huwa anaangalia nani anamwabudu. Haleluya. Anaangalia nani anamwabudu. Nani anamwabudu. Kwa hiyo wewe ukiamua kuachilia moyo wako kwa Bwana, Mungu anauangalia moyo wako wewe ambaye umekuja leo. Haangalii wa mwingine, anakuhitaji wewe binafsi, na ndio maana amekupa kibali cha kuwepo hapa. Ukishagundua hilo, halitakupa shida kwenye maisha. Halitakupa shida kwenye maisha, kwa sababu Mungu anakuwa tayari ameandaa kitu cha kwako na yuko tayari kukuhudumia. Haleluya. Nilikuwa nazungumza hilo ili likutengenezee msingi wa kukuandaa mtumishi wa Mungu anapokuja, Mungu apate kukuhudumia kupitia mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, karibu sana. Haleluya. Tunaweza kumchapia Yesu makofi mengi mengi wakati mtumishi wa Mungu anafika hapa mbele. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mna furaha jamani? Hebu msalimie jirani yako, msalimie, muulize anaitwa nani. Tufahamiane jamani. Ya, msalimie, msalimie, msalimie jirani yako. Msalimie jirani yako, muulize unaitwa nani, unatokea wapi? Muulize, muulize. Nikikuuliza anaitwa nani huyo rafiki yako, uniambie jina lake anaitwa nani na uniambie anatokea wapi. Nikikuuliza anaitwa nani huyo jamaa, uniambie ni nani na anatokea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa neema yake na kwa siku njema ambayo ametupa kwenda kujifunza. Tunakutukuza, tunakuinua, tunasema asante kwa wema wako, neema na rehema zako. Tunakushukuru kwa ajili ya jioni njema tena ambayo Bwana umetupa kukusanyika, kukuabudu, lakini na kujifunza kwa habari ya ndoto ambazo Mungu umeweka ndani yetu. Jehova Mungu, kila mmoja wetu kuna mahali anatamani kufika, na ni kiu ndani ya mioyo yetu ya kwamba Jehova, kule ambapo tunatamani kufika kukaendane na kile ambacho Jehova umekikusudia kwa ajili ya maisha yetu. Nasi jioni ya leo tunaalika Roho wako Mtakatifu akapate kutufundisha, akapate kutufunulia akili zetu, tukapate kuelewa kile ambacho unaenda kusema nasi. Fungua mioyo yetu Jehova, ili tukapate kuelewa yale ambayo unaenda kusema nasi, ili zile ndoto ambazo Jehova umezikusudia kwa ajili ya maisha yetu zikapate kutimia kwenye maisha yetu, na wewe Mungu ukapate kutukuzwa na kuinuliwa, maana peke yako unastahili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuinua. Watembelee watoto wako mahali hapa, gusa kila mmoja mmoja aliyepo mahali hapa Jehova, geuza, badilisha maisha yake sawa sawa na mapenzi ya kwako. Ni kiu ndani ya moyo wangu Jehova ya kwamba anayenisikiliza Jehova wakati huu asiondoke katika ibada hii mahali hapa kama jinsi alivyoingia Jehova, bali ukapate kugusa Maisha yake Jehova, na yeyote ambaye atausikiliza ujumbe huu wakati wowote Jehova, akakutana na nguvu zako na uwezo wako na maisha yake yakabadilishwa Jehova, maana iko jambo ambalo umekusudia kupanda na kufanya katika maisha ya watoto wako, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Basi tutaenda kujifunza kuhusiana na ndoto. Naamini kila mmoja wetu kuna ndoto ambayo anayo ndani yake, na tutaenda kujifunza ni kitu gani ambacho Mungu anatamani tukakijue ili tuweze kuzitimiza hizi ndoto ambazo Mungu ameweka ndani yetu. Hebu muulize jirani yako, wewe una ndoto ya kuwa nani baadaye? Unatamani kuwa nani baadaye? Unatamani kufika wapi? Unatamani kufanya nini katika maisha yako ya baadaye? Tutaenda kusoma kile kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 37. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 37, tutasoma ule mstari wa kwanza mpaka wa 11. Kitabu kile cha Mwanzo, sura ya 37 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Maandiko yanasema, Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana na wana naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa na wana wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yake anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto. Mwambie jirani yako, Yusufu akaota ndoto. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine. Sema, akaota tena ndoto nyingine. Tena ndoto nyingine. Akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikiniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akahifadhi neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa tumesoma habari za Yusufu. Maandiko yanatueleza kwa habari ya Yakobo. Yakobo alikuwa na wana 12. Na katika hawa wana 12 ambao alikuwa nao Yakobo, kuna mmoja ambaye tunaelezwa sana habari zake, alikuwa anaitwa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kati ya watoto wale 12 wa Yakobo kuna huyu mmoja anaitwa Yusufu. Maandiko yanasema alikuwa analeta habari mbaya kuhusu ndugu yake. Maanake wale ndugu zake walipokuwa wakichunga mifugo huko, wakifanya mambo ambayo hayafai, Yusufu alikuwa anamletea hizo habari nani? Baba yake. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anamletea habari mbaya baba yake, wale ndugu zake wakafanya nini jamani? Wakamchukia. Wakafanya nini? Wakamchukia. Wale ndugu zake wakamchukia. Lakini bado hakuishia hapo. Maandiko yanasema Yusufu akafanya nini? Akaota ndoto. Na akasema tulikuwa tukifunga miganda. Tulikuwa tukifunga miganda. Tulikuwa tukifunga miganda. Na wakati tunafunga miganda, miganda yangu mganda wangu Ulikuwa pale katikati. Alafu miganda yenu ile mingine ikaja ikafanya nini? Ikainamia ule mganda wangu. Mganda ni nini? Ni sawa na ile, ushaona mahindi eh? Nitolee mfano mahindi yale mkishavuna, si ndio? Kile kimti kile sasa cha muhindi kile. Sawa? Sasa vile vitu kivifunga pamoja ndio tunaita nini? Miganda. Sasa unaweza ukaitumia hiyo kwa nafaka tofauti tofauti ambazo zipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema ile miganda mingine ikageukia ikaja ikaisujudia ule mganda wa kwake. Akaota tena ndoto nyingine, na ile ndoto akaona jua na mwezi na nyota zile nyingine 11 zikifanya nini? Zikimuinamia. Hii ilikuwa ni ishara kwamba yeye baadaye atakuja kuwa mtu mkubwa, si ndio? Na wale ndugu zake watakuja kufanya nini? Kumsujudia. Maanake yeye atakuwa ni kinara au atakuwa ni kama mtu mkuu ndani ya ile familia, na atakuja kuwasaidia wale ndugu zake, lakini pia atasaidia na watu wengine. Kwa hiyo ile ndoto Yusufu akiwa na miaka 17 ilikuwa inamuonyesha kwa habari ya maisha yake ya baadaye atakuja kuwa mtu wa namna gani. Na inapoonyesha kwamba hawa ndugu zake inaonekana wanakuja kumsujudia, maana ni kwamba kulikuwa na mpango mkubwa wa Mungu, alikuwa anakuja kuwa mtu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako utakuwa mtu mkuu. Kwa hiyo hii ndoto ilikuwa inamuonyesha kwamba baadaye atakuja kuwa mtu mkuu. Sasa unapozungumzia ndoto unazungumzia nini? Unapozungumzia ndoto unakuwa unazungumzia nini? Unapozungumzia ndoto tunasema ndoto ni wazo. Sawa? Ndoto ni wazo ama mpango au lengo au maono kuhusu maisha yako bora ya baadaye ambayo Mungu huweka katika akili zetu. Linaweza ikawa ni wazo, unaweza ukawa ni mpango, linaweza ikawa ni lengo ama maono fulani kuhusu maisha yako bora ya baadaye ambayo Mungu anaweka ndani ya akili zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tulipokuwa wadogo na pengine hata sasa hivi bado tunaulizwa, wanakuambia wewe una ndoto ya kuwa nani, si ndio? Maanake wanauliza ni kitu gani ambacho unakiona kwa habari ya maisha yako ya baadaye, ni ndoto gani ulionayo, unajiona ukiwa nani, unajiona ukifanya nini hapo baadaye. Kwa hiyo ndoto ni wazo au mpango au lengo au maono kuhusu maisha yako bora ya baadaye. Unapozungumzia ndoto inazungumza kwa habari ya maisha yako ya baadaye. Ndio maana unakuuliza unataka kuwa nani, maanake ni kitu ambacho bado hakijawa, lakini kitakuja kutokea hapo baadaye. Kwa ni wazo, ni mpango ama ni lengo au maono ambalo linahusu maisha yako ya baadaye. Yusufu anawaambia ndugu zake, nimeota ndoto. Anasema nimeona ile miganda mingine ikiinamia mganda wangu. Nimeona jua na mwezi na nyota 11 zikiinamia. Zikininamia. Maana inamuonyesha atakuja kuwa mtu mkuu baadaye ambaye atakuwa msaada kwa hao ndugu zake. Lakini ni kama wazo ambalo Mungu ameliachilia ndani ya nani? Ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndoto ni uhalisia wa maisha yako ya baadaye ambayo bado hayajawa. Ndoto ni uhalisia wa maisha yako ya baadaye ambayo bado hajafanya nini? Hayajawa. Yawezekana bado hujawa engineer, bado hujawa daktari, bado hujawa nani? Hujawa rais, hujawa mbunge. Lakini tayari ni kitu ambacho unacho ndani yako. Mungu amekiweka ndani yako kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Na wakati mwingine Mungu anachokuonyesha na uhalisia wa maisha yako wakati huu vinaweza kuwa ni vitu viwili tofauti. Wakati mwingine inaweza kuwa ni vitu viwili tofauti. Wakati Mungu anamuonyesha Yusufu kwamba atakuja kuwa mtu mkuu baadaye, alikuwa ni kijana mdogo tu kwenye familia, na pengine hata ndugu zake walikuwa wanamuona ni mtu wa kawaida. Inawezekana wengine walikuwa wanamwambia wewe hutakuwa chochote, lakini Mungu anaona kitu kikubwa ndani ya Yusufu na anaachilia kitu kikubwa ndani ya Yusufu. Mungu anamuonyesha Yusufu kwa habari ya maisha yake ya baadaye. Kwa hiyo ndoto ni uhalisia wa maisha yako, lakini ambao bado haujawa, bali ni kitu ambacho kitakuwa hapo baadaye. Kwa hiyo ndoto inakuonyesha utakuwa nani baadaye, utakuwa unafanya nini baadaye.
Na ni lini wakati mwingine hayo mambo yatakapokuwa? Ni lini utakuwa huyo mtu ambaye unajiona ukiwa? Na kila mtu Mungu ameweka uwezo ndani yake wa kuwa na ndoto. In fact, kuna ndoto ambayo Mungu ameikusudia kwa ajili ya kila mtu. Kuna ndoto ambayo Mungu anaiachilia ndani ya kila mtu. Sasa cha msingi ni kile kitu ambacho tutajifunza ili tuweze kuzitambua hizi ndoto ambazo Mungu ameweka ndani yetu. Inawezekana leo hii ni watu wadogo, tunaonekana watu wa kawaida na wengine tunadharaulika, lakini kile ambacho Mungu amekiweka ndani yetu na anakikusudia ndani yetu kwa ajili ya maisha yetu na maisha yetu ya baadaye ni kitu kikubwa sana kuliko vile ambavyo maisha yetu yapo sasa hivi. Jaribu kufikiri Daudi anapakwa mafuta akiwa na umri wa miaka karibia 14 hapo 15. Anapakwa mafuta, anaambiwa utakuwa mfalme. Jamaa bado anachunga mifugo ya mzee wake. Anakuja kuwa mfalme almost miaka 15 baadaye. Kwa hiyo lile wazo ambalo Mungu anaiweka ndani yako kwa habari ya maisha yako ya baadaye, huo mpango, hilo lengo ambalo Mungu anaiweka ndani yako, hiyo tunaita ni ndoto, na inakupa picha ya maisha yako ya baadaye jinsi yatakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na ndoto ni kitu cha msingi na ni lazima kila mmoja wetu awe na ndoto, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Hajatuleta hapa duniani kutembea, hajatuleta duniani hapa bure. Ana kitu amekikusudia kwa ajili ya maisha yetu, na huwa anaachilia hizi ndoto ili kutuonyesha picha ya huko baadaye maisha yetu yatakuwaje, tutakuwa tunafanya nini, tutakuwa watu wa namna gani. Anatuonyesha kupitia ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pengine tuangalie pia ni nini vyanzo vya ndoto. Nini chanzo cha ndoto? Ndoto zinatoka wapi? Ndoto zinatoka wapi? Mpaka mtu anakuwa na ujasiri anasema mimi ninadhani nitakuwa rais wa hii nchi. Mtu anasema mimi nitakuwa mtumishi mkubwa wa Mungu, nitakuwa mchungaji mkubwa, nitakuwa mwinjilisti. Mwingine anasema nitakuwa injinia mkubwa, mwingine anasema nitakuwa daktari mkubwa. Nini kinakuwa ni chanzo cha hiyo ndoto? Ni nini kinakuwa chanzo cha hayo malengo ambayo anayaona kwa habari ya maisha yake ya baadaye? Chanzo cha kwanza ni Mungu. Chanzo cha kwanza ni nani jamani? Ni Mungu. Tuseme tena, chanzo cha kwanza ni Mungu. Maanake ni Mungu ndio anayeachilia ndoto ndani yetu, kwa sababu anataka atuonyeshe jinsi itakavyokuwa baadaye. Ukisoma kile kitabu cha Isaya sura ya 46, kitabu cha Isaya sura ya 46, kitabu cha Isaya sura ya 46 ule mstari wa 10. Kitabu cha Isaya sura ya 46 mstari wa 10 anasema hivi, anasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Maanake mwanzo kabisa wa maisha yako Mungu anatangaza kitu kwa habari ya maisha yako ya baadaye. Anautangaza mwisho, anatangaza maisha yako ya baadaye jinsi yatakavyokuwa tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Wakina Yusufu alikuwa na miaka 17, lakini Mungu anamueleza kile kitakachokuwa kwenye maisha yake ya baadaye. Tangu mwanzo Mungu anautangaza mwisho. Maanake Mungu anajua huko mbele maisha yetu yatakuwaje. Kwa hiyo kuna wakati anakuja anaachilia hicho kitu kupitia ndoto. Anatuonyesha vile tutakavyokuwa. Ndio hivyo, maanake anautangaza mwisho tangia mwanzo. Ukiwa bado mdogo hivyo hivyo, Mungu anaweka ndoto ndani yako, anakuonyesha jinsi utakavyokuwa baadaye. Inawezekana wewe ni mtoto mdogo lakini Mungu anaweka ndoto ndani yako. Wakikuuliza unataka kuwa nani? Unasema nataka kuwa daktari. Unataka kuwa nani? Nataka kuwa mwalimu. Unataka kuwa nani? Nataka kuwa rais. Hiyo ndoto usiipuuzie. Sawa? Ni Mungu ndiye ameweka hicho kitu ndani yako. Kwa hiyo unaposema mimi nitakuwa fulani, nitakuwa fulani, ni Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tusichukulie poa vile vitu ambavyo Mungu anaweka ndani yetu. Unapoulizwa utakuwa nani, kuna watu wanasema mimi sijui. Hautakiwi kusema mimi sijui, kwa sababu kuna kitu kikubwa ambacho Mungu amekikusudia kwa ajili ya maisha yako. Na nimekuambia hakuna mtu ambaye amekuja duniani kuja kutembea.
Kila mtu ambaye Mungu amemleta duniani ana kazi ya kufanya. Ana kazi maalum ya kufanya. Ni lazima utafute kukaa vizuri na Mungu ili Mungu akuonyeshe kile alichonacho kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema anautangaza mwisho tangu mwanzo. Anasema na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Maana lile ambalo bado halijatokea, Mungu analitangaza tangia sasa hivi. Kuna wakati huna hata hela ya kula siku hiyo, lakini Mungu anakuonyesha utakuwa kiongozi mkubwa kwenye nchi. Huna hata hela ya kula, Mungu anakuonyesha utakuwa engineer. Wazazi wako wanahangaika sometimes, hata shule kwenyewe unahangaika, kiatu kile kimeisha, suruali imetoboka, lakini unaenda. Mungu anakuonyesha kwa habari ya maisha yako baadaye, anakuonyesha utakuwa kiongozi mkubwa. Lakini ukijiangalia wewe unajichukulia poa. Uhalisia wa maisha yako ya wakati huu na kile ambacho Mungu anakuonyesha kwa habari ya maisha yako baadaye, wakati mwingine ni vitu viwili tofauti kabisa. Lakini kwa sababu tayari una ndoto ndani yako, inakusukuma kutembea na kuamini kile kitu ambacho Mungu anaweka ndani yako. Kwa hiyo ndoto zote halisi, ndoto za kweli ambazo waga lazima zitatimia endapo mtu atakaa sawa sawa, ni ndoto ambazo Mungu anaachilia ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini chanzo cha pili cha ndoto ni mawazo yetu. Ni mawazo yetu. Kuna watu wanakaa tu. Kumbuka nimekwambia ndoto inaweza inakuwa ni wazo, inaweza kuwa ni lengo au ni maono ambayo unaona kwa habari ya maisha yako ya baadaye, kitu ambacho Mungu anaweka ndani yako kwa habari ya maisha yako bora ya baadaye. Sasa wakati mwingine kuna watu ambao wamekuwa wakikaa tu wenyewe, anakaa anatafakari kwa habari ya maisha yake ya baadaye, alafu anakuja na vitu vyake mwenyewe. Mimi nataka kuwa mtu fulani, ninataka kufanya kitu fulani, ninataka kufanya hivi na hivi na hivi, ninataka kuwa mtu fulani baadaye. Hivi vitu vinaweza vikatokana pia na mawazo yetu. Tunaelewana jamani? Na ndio maana wakati mwingine kuna mtu anakuambia, mbona mimi nilipanga kuwa mtu fulani, kwa nini hakijatimia? Inawezekana ni mpango wako, lakini sio mpango wa nani? Wa Mungu. Mbona mimi nilitamani kuwa fulani? Ni kweli ulitamani kuwa fulani, lakini je, Mungu ndiye anataka uwe hivyo? Tunaelewana jamani? Na ndio maana wanashauri au tunashauri, hata ukipanga mipango yako, ni muhimu sana ukaiombea. Lengo la kuiombea ni nini? Ni kuangalia kwamba je, haya malengo niliyoweka, hii mipango nilionayo, je, inaendana na ile ambayo Mungu anayo kwa ajili yangu? Ndio maana wakati mwingine utaweka malengo mengi afu unashangaa mengine hayatimii. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana hayo malengo, hayo mawazo ulionayo sio ambayo Mungu amekusudia kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati mwingine haya mawazo yetu tunaweza tukaja tu na mipango yetu wenyewe, tukaja na mawazo yetu. Tusome kitabu cha Mithali sura ya 19 mstari wa 21. Anasema kitabu cha Mithali sura ya 19 mstari wa 21. Kitabu cha Mithali 19:21. Anasema kuna hila, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalofanya nini? Ndilo litakalosimama. Ukisoma Biblia ya Kiingereza kwenye ile hila ametumia neno mpango ama plan. Kwenye eneo la shauri ametumia neno purpose. Maana unaweza ukawa na mipango mingi ya kwako, lakini anasema shauri la Bwana, kusudi la Bwana ndilo litakalosimama. Kwa hiyo unaweza ukapanga mipango yako, lakini kama hiyo mipango haiendani na kusudi la Mungu juu ya maisha yako, hiyo mipango mara nyingi itakufrustrate, haitatimia. Alafu utaanza kukasirika, utaanza kupaniki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tunapoweka mipango, unataka kuwa nani? Nataka kuwa mtu fulani. Lazima pia uchunguze, je, hicho ninachotaka kuwa ndicho Mungu anataka niwe? Si ndio jamani? Kwa lazima tuombe, tunamuuliza Mungu, Mungu unakusudia nini kwa habari ya maisha yangu? Lakini jambo la tatu, chanzo cha tatu ni shetani. Jamani, shetani na yeye anaweza akatupa ndoto. Si ndio jamani? Lakini hizi ndoto mara nyingi utakuta ziko kinyume na neno la Mungu. Zipo kinyume na neno la Mungu. Na mara nyingi ndoto ambazo shetani anazileta huwa ni ndoto ambazo zinaleta uharibifu. Kwa mfano, wewe unaniambia sasa hivi unasema nina ndoto ya kuja kumiliki kiwanda cha pombe. Hiyo sio ndoto ya Mungu. Hiyo sio ndoto ya nani jamani? Ya Mungu. Unasema mimi nina ndoto ya kuja kuwa namiliki viwanda vya sigara. Viwanda vya sigara. Hiyo sio ndoto ya Mungu. Tunaelewana jamani?
Ndoto ya Mungu, Mungu hawezi kukupa ndoto ambayo inakuja kuharibu maisha ya watu. Tunaelewana jamani? Hawezi kukupa ndoto ambayo inakuja kuharibu maisha ya nini? Ya watu. Kwa hiyo shetani pia anaweza kuachilia ndoto. Lakini sifa mojawapo ambayo utagundua kwamba hii ndoto hii ni ya shetani, mara nyingi inaleta uharibifu kwenye maisha ya watu. Tunaelewana jamani? Kwa vile ambavyo unatamani kuwa baadaye. Kuna siku moja, kuna clip moja ilikuwa ina trend sana wakati fulani. Kuna mtoto alikuwa anaulizwa, unataka kuwa nani? Akasema nataka kuwa terrorist. Terrorist ni wakina nani? Si magaidi wale, si tunaita si majangili, si magaidi. Sawa? Anataka kuua watu. Yuko serious, wanamuuliza mara mbili, unataka kuwa nani? I want to become a terrorist. Nataka kuwa terrorist. Hiyo sio ndoto ya Mungu, ni ndoto ya kishetani. Na huyu mtoto ni lazima akalishwe, afundishwe, abadilike. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo ndoto ambazo tunazo lazima pia tuzipime, kwa sababu shetani na yeye anaweza akapanda vitu vyake. Tunaelewana jamani? Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo hivi ni vyanzo vitatu vya nini? Vya ndoto. Inawezekana ni ndoto imetoka kwa Mungu, inawezekana ni kutokana tu na mawazo yetu, lakini inawezekana hiyo ndoto imetoka kwa nani? Kwa shetani. Lakini sisi tunachotafuta ni ndoto zile zinazotoka kwa nani? Kwa Mungu, kwa sababu hizo ndio ndoto ambazo zitabadilisha maisha yetu na ndio ndoto ambazo zinaleta mabadiliko kwenye maisha ya watu. Tunaelewana jamani? Tuko pamoja hapo? Sasa tusogee mbele kidogo. Tumeangalia ndoto ni nini, tumeangalia chanzo cha ndoto, lakini tunatamani sisi ambacho tunatafuta ni zile ndoto zinazotoka kwa nani? Kwa Mungu. Sasa ni jinsi gani Mungu huwa anaachilia hizi ndoto ndani yetu? Ni jinsi gani Mungu anaachilia ndoto ndani yetu mpaka tunakuwa tuna ujasiri wa kusema mimi nitakuwa waziri mkuu, mimi nitakuwa injinia, mimi nitakuwa mwalimu. Ni kwa namna gani Mungu anaachilia hizo ndoto ndani yetu na tunajiona vile ambavyo tutakuwa baadaye? Jambo la kwanza, njia ya kwanza ambayo Mungu anaitumia ni kupitia zile ndoto tunazoota tukiwa tumefanya nini? Tumelala. Ni kupitia zile ndoto tunazoota tukiwa tumefanya nini jamani? Tumelala. Kuna wakati fulani usichukulie poa. Usichukulie poa ndoto unazoota. Bwana Yesu asifiwe. Usichukulie poa ndoto unazoota. Unapokuwa unaota ndoto, Mungu ndiye anakuonyesha unafanya kitu fulani ama wewe umekuwa mtu fulani. Usichukulie poa. Leo wakati niko redioni Ndikara FM kwa ile ya asubuhi kuanzia saa 4, kuna mtu mmoja akapiga simu akasema, mimi niliota ndoto nimeteuliwa na Rais Samia kuwa mkuu wa wilaya. Hii ndoto ina maana gani? Hii ndoto ina maana gani? Picha rahisi tu ni kwamba huyu mtu lazima kuna kitu kikubwa ndani yake. Kuna mahali Mungu anampeleka kwenye nafasi fulani ya ukuu. Inawezekana isiwe ukuu wa wilaya, lakini ile tu kwamba rais amemappoint, amemteua kuwa mtu fulani, hiyo ni ishara ya kwamba huyu mtu kuna siku atakuwa mtu mkuu. Kuna siku Mungu atampeleka mahali fulani. Inawezekana akiangalia maisha yake sasa hivi hayaendani kuwa sawa na mkuu wa wilaya, hayaendani kabisa. Inawezekana hata, yani hata hapa penyewe tu kwao tu, pengine mtaani tu, pengine watu hawafahamu, lakini Mungu ndo amemuonyesha hicho kitu. Huyu mtu akiendelea kubaki kwenye njia ile ambayo Mungu ameikusudia kwa habari ya maisha yake, ipo siku hiyo ndoto itatimia. Inaweza isiwe kuwa appointed, kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, lakini kuna nafasi fulani kubwa ambayo Mungu lazima atampeleka. Kwa wakati mwingine ndoto tunazoota tukiwa tumelala, na hasa zile ambazo zinakuwa zinatuonyesha tuko mahali fulani, tunakuwa watu fulani, tunafanya vitu fulani, tusizichukulie poa. Mnanielewa watu wa Mungu? Na hasa kuna zile ndoto ambazo unashangaa umeota sasa hivi, unashangaa baada ya muda fulani inajirudia tena, baada ya muda fulani inafanya nini? Inajirudia tena. Kuwa makini na hiyo ndoto. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana wapendwa? Ndoto tunazoota wakati tumelala, na hasa zile ambazo zinatuonyesha kwa habari ya maisha yetu ya baadaye. Lakini hata kama tu inakuonyesha kitu kingine, Focus yetu ni zile ambazo zinatusemesha kwa habari ya maisha yetu ya baadaye. Lakini hata ukiota ndoto yoyote usichukulie poa. Kama unaona ni kitu ambacho ni cha hatari, anza kuombea hiyo ndoto. Ngoja niwape mfano. Nikiwa form 5 niliota ndoto mtu ananishika miguu. Sawa? Niliota ndoto mtu ananishika miguu. Baada ya wiki kama hizi nikaanza kusumbuliwa na miguu. Nilikuwa siwezi kuvaa kiatu. Nilikuwa siwezi kuvaa kiatu. Nilikaa miaka hii mitatu. Nilikuja kuponaje? Neno. Nilikuwa nasoma Biblia, nikakutana na neno, nikaliamini, Mungu akaniponya. Mpaka leo navaa kiatu. Tunaelewana jamani? Hii nataka tu kukuonyesha kwamba ndoto unazoota ni vitu serious. Of course sio kila ndoto. Lakini kuna ndoto ambazo unaota ni lazima uzichukulie kwa nini jamani? Kwa uzito. Hasa zile zinazokuonyesha kwa habari ya maisha yako ya baadaye. Hakikisha hizo ndoto unaziombea. Kuna ndoto nilikuwa naiota mara nyingi sana, nishamwambia mke wangu. Kila wakati naota niko kwenye mazingira fulani. Kila wakati imekuja hiyo ndoto zaidi ya mara tatu. Na inajirudia mazingira yale yale, vitu vya namna ile ile. Tayari hicho kitu mimi nakichukulia serious na nakiombea. Kuna siku kuna mtu akanipigia simu saa 11. Saa 11, huyo jamaa nilikuwa nishapoteana naye. Saa 11 akanipigia akasema, "Mwanisawa, nimeota ndoto. Kimetokea hichi na hichi na hichi." Sasa hivi kuna vitu vingine siwezi nikakwambia kila kitu. Lakini ni kitu ambacho nina uhakika kuna siku kitatimia. Aliponiambia saa 11, imagine mtu anakupigia simu. Anasema nimeota hii ndoto, nikaandika. Ninayo kwenye notebook. Nina uhakika ipo siku hiyo ndoto itatimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusichukulie poa zile ndoto tunazoota. Na ukisoma kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 28. Kitabu cha Mwanzo sura ya 28, ukisoma mstari wa 10 mpaka wa 15. Kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 10 mpaka wa 15. Naomba nisome. Kitabu cha Mwanzo sura ya 28, tutasoma mstari wa 10 mpaka wa 15. Neno la Mungu linasema, Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake. Sikiliza hapo kwa makini. Akaliweka chini ya kichwa chake, akalala nini jamani? Akalala usingizi pale pale. Mnasikia hiyo kitu? Akalala usingizi pale pale. Mstari wa 12, akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa mbinguni wanapanda na kufanya nini? Na kushuka juu. Mstari wa 13, na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa mwingi, utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini. Na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yakobo, alikuwa anamkimbia Esau baada ya kupokea zile baraka, na Esau akawa anataka kumdhuru. Yakobo akawa anakimbia. Sasa amefika hii sehemu inaitwa hawapataji, lakini wakati anaelekea Harani, maandiko yanasema akafika mahali fulani. Sawa, imagine unasafiri kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, si ndio? Umefika mahali jua limefanya nini? Limezama, giza imeanza kuingia, si ndio? Unasema hebu ngoja nitafute sehemu pa kujipumzisha nilale hapa. Kwa hiyo wakati Yakobo amejilala, amefika hiyo sehemu akaona giza limeingia, akasema ajipumzishe. Akachukua jiwe kidogo akafanya nini? Akaliweka kichwani. Alipoliweka kichwani, akalala usingizi. Alipolala usingizi akaota nini jamani? Akaota ndoto. Na alipoota ile ndoto, maandiko yanasema akaona ngazi imewekwa, alafu malaika wanapanda na kufanya nini? Na kushuka. Alafu akiwa kwenye ile ile ndoto akasikia sauti inamwambia, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim, mimi ni Mungu wa Yakobo, mimi ni Mungu wa nani? Wa baba yako Isaka.
Alafu Mungu anaanza kumwambia kwa habari ya maisha yake ya baadaye. Anamwambia hivi, nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Imagine unapita tu hapa, alafu Mungu anakuambia hii nchi ambayo upo hapa sasa hivi unaikanyaga, nitakupa wewe na uzao wako. Hicho kitu bado hakijawa, lakini Mungu anamwambia. Kwa hiyo anamueleza kwa habari ya kitu kitakachotokea kwenye maisha yake ya nini? Ya baadaye. Nitakupa wewe hii nchi. Alafu bado anamuelezea, anasema utakuwa na uzao mkubwa, maana utakuwa na watoto wengi. Yakobo wakati huo hata hajaoa. Tunaelewana jamani? Wakati Mungu anamwambia hapo utakuwa na uzao, utakuwa na uzao mkubwa, alikuwa hata hajaoa. Yakobo, Mungu anamwambia utakuwa na uzao mkubwa, utaenea kusini, mashariki, magharibi na huko kwingine kaskazini. Jamaa hata hajaoa. Tunaelewana jamani? Anamwambia wewe kupitia uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Maana kupitia wewe, kupitia uzao wako, watu wote duniani watafanya nini jamani? Watabarikiwa. Jamaa wakati huo hana hata shilingi 100. Mnanielewa jamani? Alikuwa hana hata shilingi 100. Mungu anamuonyesha kwa habari ya kile atakachokifanya kwenye maisha yake hapo baadaye. Mimi sijui wewe upo kwenye hali gani, sijui familia yenu ikoje, sijui hata ukoo wenu ukoje, lakini mimi ninachokijua, kile ambacho Mungu anakuonyesha mtu wa Mungu ni lazima kitakuwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anamuonyesha Yakobo kupitia ndoto aliyoota akiwa amefanya nini? Amesinzia. Mungu anamuonyesha vile atakavyokuwa baadaye. Atakuwa ni mtu mkubwa, atakuwa na uzao mkubwa, atakuwa mtu aliyebarikiwa, atamiliki nchi. Bwana Yesu asifiwe. Si kama mnanielewa watu wa Mungu. Lakini njia ya pili ambayo Mungu ataitumia kuachilia ile ndoto ndani yako ni kwa kuachilia wazo katika akili yako wakati unapofikiri kuhusu maisha yako ya baadaye. Ni kwa kuachilia wazo katika akili yako wakati unapofikiri ama unapofikiria kuhusu maisha yako ya baadaye. Kuna wakati unaweza kuwa umekaa unafikiria, kuna wakati mwingine maisha yamekupiga vizuri, unakaa tu sehemu unaanza kufikiria, hivi jamani, hivi kwa hiyo mimi ndio maisha yangu yataishi hivi? Nitakuwa mtu wa namna gani? Yaani maisha, wakati umekaa unafikiria, Mungu ana uwezo wa kuachilia wazo. Unashangaa ulikuwa unafikiria, ghafla ndani yako unaanza kusikia kwamba hapana, mimi nitakuwa mtu mkuu sana, nitakuwa mtu fulani. Yaani ghafla tu lile wazo linakuja ndani yako. Wakati ule umekaa unafikiria maisha yako ya baadaye yatakuwaje, utakuwa nani, utafika wapi? Na wakati mwingine shule yenyewe ndio hiyo ulikuwa unasoma, pengine umefeli darasa la 7, umefeli form 4. Unakaa unajifikiria, jamani, hivi ndio maisha yangu yatakuwaje sasa? Alafu ghafla Mungu anaachilia wazo ndani yako, anakuonyesha ama anakuambia kitu kuhusiana na maisha yako ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hichi kitu kilimtokea mtu mmoja anaitwa Nebukadneza. Ukisoma kile kitabu cha Daniel sura ya 2, nitakusomea mstari mmoja tu, ule mstari wa 29. Lakini kuna picha kubwa hapa. Nitakusomea ule mstari wa 28 na wa 29 nikuonyeshe kitu. Huyu jamaa, huyu mfalme, kuna siku alikaa akaanza kufikiria kwa habari ya mambo yatakayotokea baadaye. Alikuwa akaanza kufikiria, hivi mimi ni mfalme, huko baadaye mambo yatakuwaje? Huu ufalme wangu utaishiaje? Na Mungu akatumia nafasi hiyo hiyo, wakati jamaa anafikiria, Mungu akaachilia wazo, akamsemesha kwa habari ya vitu ambavyo vitatokea baada yake. Ukisoma ile kitabu cha Daniel sura ya 2 mstari wa 28 na 29, maandiko yanasema hivi: lakini yupo Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za nini? Za mwisho. Lakini yuko Mungu afunuaye nini jamani? Siri. Naye amemjulisha Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za nini? Za mwisho. Maana hayo mambo hayajafanya nini? Hayajatokea, si ndio? Lakini Mungu anamjulisha mambo yatakayotokea. Sasa angalia mstari wa 20, ukiendelea kusoma hapo, anasema ndoto yako na njozi yako, kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi. Wewe e mfalme, angalia hapo, mawazo yako yaliingia moyoni mwako, Kitandani pako ya mambo yatakayokuwa. Unasikia hiyo kitu? Mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako ya mambo yatakayokuwa. Halafu na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema as your majesty was lying there. Maana huyo jamaa alikuwa amejilaza kitandani. Nadhani hiyo kitu huwa inatokea, si ndio? Wakati fulani unakaa pale kitandani hata usingizi hauji. Unafikiria tu hivi, jamani, maisha yangu yatakuwaje? Sasa huyu mfalme na yeye kuna muda alijilaza kitandani. Wakati amekaa, maandiko yanasema hivi, your mind turned to things to come. Maana akili yake, akilini mwake akaanza kufikiria kwa habari ya mambo ya baadaye. Akaanza kufikiria maisha yake, akaanza kufikiria ufalme wake utakuwaje hapo baadaye. Anasema and the revealer of mysteries showed you what is going to happen. Kwa wakati anafikiria hayo mambo, Mungu na yeye akajifunua, akamuonyesha mambo yatakavyokuwa baadaye. Tunaelewana jamani? Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo inawezekana kabisa, ndio maana tunasisitiza jamani, lazima tujenge tabia na utamaduni wa kukaa wakati fulani na kufanya meditation. Kukaa wakati fulani na kufanya nini jamani? Tafakari. Wakati unatafakari, unafungua mlango wa Mungu kukusemesha vitu, kukuonyesha vitu kwa habari ya maisha yako ya nini? Ya baadaye. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 19 utaona kitu pale. Ukisoma kwenye ile sura ya 10 utaona Petro, ilikuwa mida fulani ya mchana, alipanda kwenye chumba fulani akawa anaomba. Wakati anaomba akaona maono, akaona kitambaa kinashuka chini, kina wanyama wa kila namna wenye miguu minne, ambayo kipindi hicho kwa Agano la Kale kulingana na sheria walikuwa hawaruhusiwi kuwala, si ndio? Lakini wakati anaona maono, anasikia sauti inamwambia chinja mnyama ule, akasema hapana, ni najisi. Chinja ule, akasema ni najisi. Mungu akamwambia usikiite najisi kitu ambacho nimefanya nini? Nimekitakasa. Lakini hilo sio lengo ambalo nataka nikuonyeshe. Alipomaliza maombi yake, alikuwa bado hajaelewa maana ya ile ndoto. Maandiko yanasema akashuka, akakaa, akaanza kutafakari. Sasa ukisoma ule mstari wa 19, Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 19. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 19 anasema hivi. Anasema na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono. Kwa alikuwa amekaa anafikiria yale maono, anatafakari yale maono. Wakati anatafakari, maandiko anasema hivi, Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta. Kwa hiyo jamaa yuko amekaa anatafakari, yuko jamaa amekaa anafikiria maisha yake ya baadaye yatakuwaje. Mungu anamsemesha kitu, Roho Mtakatifu anamsemesha kitu. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo inawezekana wakati mwingine, wakati umekaa unatafakari, unafikiria juu ya maisha yako ya baadaye, Mungu akaweka kitu ndani yako kinachokuonyesha kwa habari ya maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo lazima wakati mwingine unakaa hata nyumbani, ukiwa chumbani pale kabla ya kulala, unaweza ukakaa ukatafakari. Tafakari, mtafakari Mungu, tafakari kuhusu maisha yako ya baadaye. Inaweza ikawa ni fursa ambayo Mungu akaitumia kuachilia wazo lake, kuachilia mpango wake alionao kwa habari ya maisha yako ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini njia ya tatu ambayo Mungu anaweza akafanya ukaweza kuipata ile ndoto. Kuipata ile ndoto, akaweka hilo wazo, akaweka huo mpango ndani yako, ni kwa kuruhusu usikie taarifa fulani. Kwa kuruhusu ufanye nini? Usikie taarifa fulani. Na hii nitakupa mfano wa mtu mmoja anaitwa Nehemia. Nehemia alikuwa amekaa huko, alikuwa ni mnyweshaji wa mfalme. Alikuwa ni mtu ambaye anajaribu, anatest vile vinywaji kabla mfalme hajanywa. Na alikuwa amechukuliwa, alikuwa nchi ya mbali kutoka Yerusalemu. Sasa kuna watu ambao walitoka Yerusalemu wakaenda kule. Anasema alikuwa mahali panaitwa Ngomeni Shushani. Alipoenda kule, alipokuwa kule huyu Nehemia, wale jamaa wakatoka Yerusalemu wakaja. Walipofika kule, akawauliza, jamani, mnaendeleaje huko Yerusalemu, hali ikoje? Wale jamaa wakaanza kumhadithia, wakamwambia, mji wa Yerusalemu kuta zimebomolewa, mageti yamechomwa, watu wana maisha magumu.
Ndani yake akahuzunika sana, akaanza kulia. Na anasema baada ya kulia na kuhuzunika sana, akaingia kwenye nini? Maombi, akafunga na kuomba. Alipofunga na kuomba, kuna kitu Mungu akaweka ndani yake. Na ukisoma kile kitabu cha Nehemia utaona kuna mahali anasema, nami nilikuwa sijawaambia kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu kwa ajili ya nini? Ya Yerusalemu. Lakini kilianzia wapi? Kilianzia kusikia habari za Yerusalemu. Alafu yeye akaingia kumtafuta Mungu. Alipoingia kumtafuta Mungu, Mungu akaachilia kitu ndani yake. Lakini kilicho trigger Nehemia au kilichomsababisha, kilichomfanya Nehemia amtafute Mungu ni nini? Taarifa alizofanya nini? Alizosikia. Na ndani yake Mungu akaachilia kitu. Mungu akaachilia wazo. Na aliporudi kule Yerusalemu, Nehemia ndio aliyesimamia ujenzi wa kuta za Yerusalemu. Ukisoma kitabu cha Nehemia sura ya 2 ule mstari wa 12, anasema kisha nikaondoka usiku, mimi na watu wachache pamoja nami, wala sikumwambia mtu neno hili alilolitia Mungu wangu moyoni mwangu. Maana kuna kitu Mungu alikuwa ameweka moyoni mwa nani? Nehemia. Lakini hiyo yote yalitokea baada ya Nehemia kusikia hali ya ule mji wa Yerusalemu na maisha ya watu kule Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna wakati mwingine Mungu atakuruhusu usikie habari fulani, usikie vitu fulani, na wewe pale pale unapata wazo. Unapata wazo fulani ambalo linabadilisha kabisa maisha yako. Linabadilisha kabisa mtazamo wako wa maisha. Na jambo la mwisho, njia ya mwisho ambayo Mungu anaweza akapanda ndoto yake ndani yako ni kwa kukupa fursa ya kuona vitu fulani. Akakupa fursa ya kuona vitu fulani. Kuna vitu tu ukishaviona, kuna wazo linakuja ndani yako, linaamsha kile kitu ambacho Mungu alikuwa ameshaweka ndani yako, ila ulikuwa bado hujakijua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa sababu ndoto hichi ninachokwambia sio kitu ambacho unakitengeneza, sio kitu ambacho unakitafuta wapi. Kipo ndani yako. Kitu ambacho anakifanya Mungu ni kukileta sasa uweze kukitambua. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwa mfano habari za Musa. Musa akiwa mdogo sana alichukuliwa akalelewa na nani? Na binti wa mfalme, si ndio? Binti wa Farao. Alipolelewa, maandiko yanasema ilipofika miaka 40 akatoka akawaone nani? Ndugu zake. Na ndio hapo unapoanza kuona kitu ambacho Mungu alikuwa ameshaweka ndani ya Musa. Ingawaje Musa mwanzoni alitaka kutafuta kutumia njia zake mwenyewe kutimiza kile ambacho Mungu alikuwa ameweka ndani yake. Unaona Musa alipofika, alipoenda kuona wale ndugu zake, alipofika akakuta majamaa wanapigana, Misri na mmoja Mwebrania au mwana wa Israeli. Akakuta wanapigana, akaingilia kati ule ugomvi, akamua ile Misri, akafanya nini? Akamfikia. Kwa nini Mungu alimpeleka kwenye haya mazingira? Mungu alikuwa anampeleka kwenye haya mazingira ili kuamsha, kumfanya atambue kile kitu ambacho Mungu ameweka nini ndani yake. Tayari Musa alikuwa anajua kwamba mimi nimetumwa kwa ajili ya kuwakomboa hawa watu. Lakini alikuwa hajui, amekaa miaka 40 yote amerelax kabisa. Lakini hapa anafika miaka 40 anaenda kuwaona ndugu zake. Kwanza kicho tu kitendo cha kutoka kwenda kuona ndugu yake haikuwa nguvu zake mwenyewe wala haikuwa mpango wake mwenyewe. Lazima ni kitu, ni msukumo ambao Mungu alianza kuweka ndani yake. Na ameenda anaona ndugu zake wanateswa. Kutokea pale mtazamo wa Musa juu ya maisha ukabadilika. Mtazamo wa Musa juu ya safari ya maisha yake ukabadilika. Na ndio maana baada ya kumuua Misri, zile habari zikajulikana, alikimbia. Jaribu kufikiri mtu ambaye amelelewa kwenye nyumba ya kifalme, nyumba ya Farao, amesomeshwa, amesoma zile elimu za Misri, hekima za Misri, amejifunza hivyo vyote, lakini baadaye anaacha hivyo vyote ili tu akatimize kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Na hicho chote, ile ndoto inaamka ndani yake baada ya kuona jinsi ambavyo wana wa Israeli walikuwa wanateswa. Na hiyo utaikuta kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 11 mpaka wa 14. Kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 11 mpaka wa 14. Ni namna ambayo Mungu alikuwa anamfundisha, anamuonyesha, anaiamsha ile ndoto ambayo alikuwa ameweka ndani yake kwa habari ya maisha yake lakini kwa habari ya taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nitajuaje kwamba hii ndoto nilionayo inatoka kwa Mungu? Nitajuaje hii ndoto nilionayo? Ni kweli nataka kuwa mwalimu? Ni kweli nataka kuwa engineer? Ni kweli nataka kuwa daktari? Ni kweli nataka kuwa kiongozi mkubwa? Nitajuaje kwamba hii ndoto nilionayo inatoka kwa nani jamani? Kwa Mungu. Nitajuaje? Jambo la kwanza, ndoto inayotoka kwa Mungu inalenga kuboresha maisha ya watu. Ndoto inayotoka kwa Mungu inalenga kufanya nini jamani? Kuboresha maisha ya watu. Inalenga kuboresha maisha ya watu. Na ndio maana nikawaambia, ukiona wewe eti unasema una ndoto ya kuja kumiliki kiwanda cha sigara, hiyo ni ndoto ya shetani. Una ndoto ya kuja kumiliki kiwanda cha pombe, hiyo ni ndoto ya shetani, sio ya Mungu. Hiyo ninaweza nikazungumza kama daktari na naweza nikazungumza kama mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa huko hospitalini kuna watu wengi sana wanakuja wanapata changamoto za ini. Sasa hivi magonjwa ya moyo ni mengi. Ukija ukitafuta, moja kati ya vyanzo vinavyopelekea ni hizo pombe, hizo sigara ni vyanzo vya saratani za kila namna. Kwa hiyo nikianza tu kwenye elimu yangu, elimu dunia tunaita elimu dunia, kama daktari nitakwambia pombe, sigara sio vitu sahihi, sio vizuri kwa afya. Hiyo ni nikianza tu kwenye elimu ya kawaida kama daktari. Lakini bado nikija nikiingia kwenye maandiko nitakwambia ukiwa na ndoto ya namna hiyo, hiyo sio ndoto ya Mungu. Ndoto inayotoka kwa Mungu inalenga kujenga maisha ya nani jamani? Maisha ya watu. Una ndoto ya kuja kuwa mwalimu. Mwalimu anafanya nini? Anafundisha watu, anawajenga watu. Tunaelewana jamani? Daktari ana ndoto, una ndoto ya kuja kuwa daktari. Lengo lake ni nini? Mungu anataka kutumia wewe kutibu watu. Tunaelewana jamani? Mungu anakuonyesha unataka kuwa kiongozi mkubwa. Ni kiongozi kwa ajili ya kutumikia nani? Watu. Kwa hiyo ndoto yote ambayo unayo ndani yako lazima upime. Hii ndoto inajenga watu ama inabomoa watu? Inajenga maisha ya watu ama inabomoa na kuharibu maisha ya watu? Ndoto inayotoka kwa Mungu ni ndoto ambayo inajenga, inalenga kujenga maisha ya watu. Ndoto ambayo Mungu aliweka ndani ya Nehemia ilikuwa ni kujenga, si ndio? Tunaona anaenda kujenga mji wa Yerusalemu, anaboresha maisha ya watu kule Yerusalemu. Na nataka niwaambie watu wa Mungu, nitaendelea, kuna vitu vingine tutajifunza hapo mbele. Ndoto inayotoka kwa Mungu sio kwa habari ya kwako tu. Yaani utakapokuwa yule mtu ambaye Mungu anakuonyesha utakuwa, kuna kitu ambacho Mungu anataka akifanye pia kupitia wewe kugusa maisha ya nani? Ya watu wengine. Si ndio? Yusufu alionyeshwa kwamba atakuja kuwa mtu mkuu baadaye, akaja akawa waziri mkuu. Lakini tunaona kitu alichokifanya, alihifadhi chakula kilicholiokoa taifa na mataifa mengine kipindi cha nini? Cha njaa. Ilikuwa ni kwa habari ya maisha ya watu. Mungu anaweka hii ndoto ndani ya Musa. Lengo lake ni nini? Anakuja kuwatoa watu kutoka kwenye utumwa. Ndoto inayotoka kwa Mungu inalenga kuboresha maisha ya watu. Ukiona ndoto ulionayo inalenga kuharibu maisha ya watu, ujue hiyo ndoto haitoki kwa nani? Kwa Mungu. Hapo utajitetea unavyojua, lakini hiyo ndoto haitoki kwa Mungu, kwa sababu ndoto inayotoka kwa Mungu inalenga kuboresha maisha ya watu. Ukiona unataka kuwa kiongozi ili umiliki magari makali, nyumba kali, hiyo kuna shida. Lengo la kwanza la kiongozi inatakiwa iwe ni kuwatumikia watu. Hayo magari ni vitu vinavyokuja. Tunaelewana jamani? Hivyo ni vitu vinakuja, wala hutahitaji kuhangaika kuanza kuibia watu. Hivyo ni vitu ambavyo vinakuja. Kwa hiyo lengo lako la kwanza liwe ni kuboresha maisha ya watu. Maisha ya watu yawe bora, watu watoke kwenye changamoto zao, watu watoke kwenye vifungo vyao, na wawe wale watu ambao Mungu anataka wawe bora. Kama wewe ni mtumishi wa afya, basi kwenye eneo la afya hakikisha unasaidia watu. Lakini kuna wakati mwingine kuna watu wamekuwa wapenda rushwa kweli. Unashangaa mtu mwenyewe aliyekuja jamani, hata wadogo zangu tunashindwa kuwaongoza.
Ukiona Mungu anakuonyesha kwamba utakuja kuwa kiongozi, ujue tayari ndani yako ameweka kipaji. Yaani kuna vile vitu ambavyo unavihitaji, kuna vitu fulani ambavyo unatakiwa kuwa navyo kama kiongozi, tayari hivyo vitu viko ndani yako. Kazi yako ndio sasa ni kuanza kuvitafuta, kuvigundua kwamba nina kipaji gani, nina kipaji gani, nina kipaji gani. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa ndoto ambayo Mungu atakupa lazima inatumia vipaji na karama ulizonazo. Yaani hiyo ni lazima. Na kuna watu wanasema, mimi sina kipaji. Muulize jirani yako, una kipaji gani? Una kipaji gani? Muulize jirani yako, una kipaji gani? Kwa sababu hivyo vipaji ulivyo navyo ni kwa ajili ya kukusaidia kutimiza ile ndoto ambayo Mungu anaweka ndani yako. Wakati Mungu anamuonyesha Yusufu kwa habari ya maisha yake ya baadaye kwamba atakuja kuwa mtu mkuu. Kwanza unaona tu pale mwanzoni, maandiko anakuambia alikuwa analeta taarifa mbaya za ndugu zake, anakuja kumwambia baba yake. Hiyo moja ni sifa ya kiongozi. Kwa sababu kiongozi yoyote hawezi kuvumilia mambo mabaya. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa unaanza kuona tu pale, hii ni sifa ya kiongozi. Lakini baadaye ukiona Yusufu kila sehemu aliyoingia, alipoenda kuuzwa kwa Potifa, akakaa hapo, akaanza kufanya vitu vidogo, yule jamaa akaona kila anachompa huyu dogo kinafanikiwa. Baadaye akakabidhi kila kitu, akawa anakisimamia Yusufu. Na alipokabidhi vile vitu kwa Yusufu vikafanikiwa sana. Yusufu alikuwa na uwezo wa kupanga mambo. Hata alipoenda gerezani, alipofika gerezani hapo akapewa uongozi. Huo ni vipaji ambavyo tayari Mungu ameweka ndani yake. Na hizi nafasi ambazo Mungu anampa ni kwa ajili ya kuendelea kujidevelop, kujiendeleza ili kupata huo ujuzi na kujenga uwezo wake wa kuwa kiongozi bora. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wanapokuchagua huko, si kwa monda, si kwa kiongozi wa nini, usikimbie. Tunaelewana jamani? Ni maandalizi ya kule ambapo Mungu anafanya nini? Anakupeleka. Ni maandalizi ya kule ambapo Mungu anakupeleka. Wakati mwingine unafika tunashangaa wewe ndio mgeni, lakini watu wanasema huyu jamaa wewe kiongozi wetu. Huyu jamaa wewe kiongozi. Kuna nini wameona? Kwa nini hawajamchagua mwingine? Ujue tayari kuna kitu Mungu ameweka nini ndani yako, na hizo nafasi anazokupa ni kwa ajili ya kukuandaa kabla ya hapo baadaye. Waga napenda kuwapa watu mfano. Nawaambia wakitoka hapa sasa hivi kashangaa gari inaingia hapa, wanakuambia tumekuteua wewe uwe waziri mkuu wa nchi, utakimbia mwenyewe, si ndio? Kwa sababu haujaandaliwa, si ndio? Haujaandaliwa kuwa, lazima upitie. Wewe hujawahi kuwa hata monda. Ndio maana watu wengi sana wanakuja kufuatia hata ambao wanakuja kuwa viongozi wakubwa. Wewe utakuja ukifuatilia utakuta huku chini wameanzia huko. Utasikia huyu alikuwa monda, sijui alikuwa kiongozi wa kikundi, alikuwa mtu fulani, si ndio? Mnanisikia nyinyi ndugu? Ukichaguliwa wakisema uwe monda, unasema ndio nitakuwa monda. Kwa sababu ni maandalizi ya kule ambako Mungu anakusudia kukupeleka. Kwa hiyo vipaji, kipaji kwa wale ambao mko mfahamu, kipaji ni uwezo wa asili. Ni uwezo wa asili wa kufanya kitu fulani kwa ubora ambao Mungu ameweka ndani yako. Hicho tunaita kipaji. Ni kitu ambacho unazaliwa nacho. Hakuna kipaji haukipati wakati umeshazaliwa. Ni kitu ambacho unazaliwa nacho. Yaani Mungu alivyokuleta duniani tayari ameweka hicho kitu ndani yako. Tunaelewana jamani? Si mnaona huko mtaani kuna watu wameenda kabisa chuoni wamesomea uongozi, lakini ukienda huko mtaani wanaochaguliwa kuwa viongozi ni wale wengine hata hawajaenda hata darasa la saba hawajafika. Si ndio jamani? Lakini ndio huko mtaani wanaaminika na wanaongoza vizuri. Ni kipaji ambacho tayari Mungu ameweka ndani yao. Kuna watu hawajaenda VETA, lakini ukimpa redio yako sasa hivi imeharibika, anafanya nini? Anaitengeneza. Kipaji ni uwezo wa asili. Mungu anaweka uwezo wa asili ndani yako, unakuwa na uwezo wa kufanya kitu fulani kwa ubora kuliko mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo cha msingi sana tafuta kujua ni kitu gani ambacho Mungu ameweka ndani yako. Moja kati ya vitu ambavyo nilipokaa siku moja ndo nikagundua kwamba ni moja kati ya kipaji au vipaji ambavyo Mungu amenipa ni kipaji cha kuweza kuzungumza na kufikisha ujumbe. Kwa nini? Kwa sababu toka nikiwa O level nilikuwa nikisimama nikiongea, lazima watu wananiona, maana unaongea vizuri sana na nini. Yaani kila chuoni nilivyoenda hivyo hivyo, nikifanya presentation, nikizungumza, nikipresent kitu, Nikizungumza juu ya mada fulani, lazima watu watakuja ku appreciate. Kwa hiyo inakuambia kwamba tayari una kipaji fulani cha kuweza kuzungumza mbele ya watu. Kazi yako wewe ni kufanya nini? Ni kukiendeleza. Tunaelewana watu wa Mungu? Tuna vipaji lakini lazima tufanye nini? Tuviendeleze hivyo vipaji ambavyo Mungu ameweka ndani yetu. Lakini kila mtu ana kipaji na ndoto ambayo Mungu atakupa. Hawezi Mungu akawa ameweka ndani yako kipaji cha kuimba alafu akakuite ukawe nani? Ukawe akupe ndoto ya kuwa fundi viatu. Sasa hivi kipaji cha kuimba ameweka cha nini? Haiwezekani. Ndoto ambayo Mungu atakupa lazima inaendana, itatumia vile vipaji ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watu wa Mungu? Yaani kipaji ambacho Mungu ameweka ndani yako, tafuta hicho kujua. Hiyo ni uwezo wa asili ambao Mungu ameweka ndani yako. Na wakati mwingine sisi waga hatuwezi kuona, watu wanaona. Anakuambia, unajua ukifanyaga hichi kitu unakifanya vizuri sana. Unajua ukifanyaga hichi unafanya, yaani watu wanaona kipaji. Tunaelewana jamani? Kuna vile ambavyo utaweza kuvigundua mwenyewe, lakini kuna vitu vingine unawauliza watu, watu wanakuambia, unajua wewe blaza, unajua ukifanyaga hivi unafanya vizuri sana. Ni kipaji. Ndio maana kuna vitu, kuna watu wamesomea, lakini ukimchukua aliyesomea na ukamchukua ambaye hajasomea ila ana kipaji ile hicho kitu, ni watu wawili tofauti. Tunaelewana? Sasa ukiwa na kipaji alafu pengine ukaenda ukasomea kwenye kile kitu ambacho una kipaji nacho, automatically lazima utafanikiwa. Tunaelewana jamani? Kwa sababu kile ambacho unakifanya kinatumia vipaji ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Na ndio maana mimi kila wakati naongea, nawaambia wazazi, mkiwa na hao watoto hao, angalieni hao watoto wanafanya vitu gani vizuri. Kwa sababu vipaji vinaanza kuonekana toka tukiwa wadogo, si ndio? Ni vile tu kwetu bado mazingira hayajakaa vizuri, lakini wenzetu huko mbele, ndio maana tutakuta wachezaji. Mzazi akishaona mtoto anacheza mpira, anapenda kucheza mpira na anacheza vizuri, anampeleka kwenye academy, si ndio? Anaanza kufundishwa. Kwa jamaa anaanza kucheza toka akiwa na miaka mingapi? Anaanza kucheza mpira. Huyu mtu mpaka atakapokuja kuwa mkubwa, ndio maana wenzetu wanakuwa na wachezaji wakubwa. Akishaona mtoto anapenda kuimba imba, kila akikaa anapiga kapambio, kila akikaa anapiga kapambio, anaambia hapa mwimbaji. Si ndio? Pamoja na kwamba huku kwetu bado hayo mazingira hayajatengenezeka ya kuwasaidia watoto wenye vipaji vya kuimba nani, lakini unavyo mdirect, yani pamoja na kwamba unamwambia asome kitu kingine, lakini hakikisha unamsaidia sana kuendeleza kile kipaji, kwa sababu ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yake lazima itatumia kile kipaji ambacho Mungu ameweka ndani yake. Tunaelewana jamani? Ukisoma kitabu cha Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 10 anasema hivi, mstari wa 10, Petro sura ya 4, Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10 anasema hivi: kila mmoja kwa kadiri alivyopokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Kila mmoja kwa kadiri alivyopokea nini? Karama. Maana kila mmoja ndani yake ana kipaji, lakini karama ama tunaita vipawa vya Roho Mtakatifu au tunaita karama za Roho Mtakatifu. Hizi ni ule uwezo wa kufanya kitu fulani ambao mtu anaupokea pale anapompokea nani? Yesu. Ukishampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Roho Mtakatifu akaja kukaa ndani yako, na moja kati ya vitu atakavyoachilia ni karama. Lazima ataweka karama fulani ndani yako. Kwa hiyo mimi sina karama yoyote, mimi sina kipaji chochote. Hakuna mtu wa namna hiyo. Tunaelewana jamani? As long as umezaliwa tayari una kipaji fulani ndani yako. As long as umeokoka, Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, ujue tayari kuna karama fulani unayo. Tunaita karama, tunaziita karama za Roho Mtakatifu kwa sababu anayezileta ni nani? Roho Mtakatifu. Ni lazima Roho Mtakatifu awepo hapo ili uweze kuitumia hiyo karama. Tunaelewana watu wa Mungu? Ni lazima awepo. Kwa hiyo wakati mwingine angalia vipaji na karama ulizonazo. Ndoto ambayo Mungu atakupa lazima ni ndoto ambayo, kwa sababu Yesu ndiye aliyekuumba jamani. Yeye ndiye anayejua vipaji na karama alizofanya nini? Alizokupa. Kwa hiyo anapokupa kitu, anapokutangazia mwisho wako, anapotangaza maisha yako ya baadaye, lazima atakupa kitu ambacho tayari kinatumia vipaji na karama ambazo uko nazo. Kuna daktari mmoja maarufu sana duniani anaitwa Bernard Carson. Anasema moja kati ya vitu alivyogundua, kati ya vipaji alivyokuwa navyo, Alikuwa na kipaji cha uwezo wa kutumia vizuri sana na kuhusianisha sana macho yake ama akili yake na mikono yake. Tunaelewana hapo jamani? Yaani alikuwa na uwezo mzuri sana, na ndio maana akawa na uwezo wa kufanya operation za ubongo kwa uwezo mkubwa. Kwa hiyo kuna kipaji cha kutumia hiyo coordination ya mkono na macho yake na akili yake. Mungu alikuwa amempa. Na ameandika kabisa kwenye kitabu chake kwamba ni mmoja kati ya vitu ambavyo vilimsaidia sana kuwa mpasuaji bora na mahiri. Kwa hiyo watu wa Mungu, kila mmoja wetu, hiyo ni kazi ninayokupa leo. Ukifika nenda katafakari, ni kipaji gani ambacho Mungu ameweka ndani yangu? Ni karama gani ambayo Mungu ameweka ndani yangu? Maandiko yanasema kipaji cha mtu kitamleta kati ya watu wakuu. Kipaji chako kitakupeleka kati ya nani? Ya watu wakuu. Kwa hiyo mimi kuna wakati waga ya nyuma sana, waga naongea na mke wangu. Na mimi inakuwaje? Kuna wa jamaa hata shule hawaja. Yaani kuna watu shule hawajasoma. Si ndio? Lakini wanakaa na marais. Kwa nini? Wanatumia vipaji. Sisi wengine tunaenda shule, vile vipaji tunafanya nini? Tunavifukia. Si ndio? Tunakomana kile tulichokipata darasani. Tunasahau vipaji vyetu. Tunasahau karama ambazo Mungu ametupa. Mwisho wa siku hatuendi popote. Lakini tukitumia vipaji na karama zetu, alafu tukatumia na ile elimu ambayo tumeipata, tutafika mbali. Kwa sababu nataka nikuhakikishie kuna mlango ambao kipaji chako kitakufungulia ambao elimu yako haiwezi kukufungulia. Tunaelewana wapendwa? Kwa tutafute kujua vipaji na karama ambazo tunazo. Kuna sehemu of course elimu yako itakupa mlango, lakini kuna sehemu kipaji ulicho nacho kitakupa mlango, kitakufungulia mlango. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza, uwe umesoma hujasoma, umepata nafasi ya kusoma hujapata nafasi ya kusoma, hiyo haikuzuii kuwa mtu mkuu. Tunaelewa watu wa Mungu? Kwa sababu ndoto aliyoweka Mungu ndani yako ni lazima itimie. Tuko pamoja jamani? Jambo la mwisho, jambo la tatu, ndoto ambayo Mungu anaiachilia ndani yako itakusukuma kufanya vitu zaidi ya vile unavyofanya sasa. Ukiona ndoto ulionayo inakusukuma kufanya vitu vikubwa zaidi ya vile unavyofanya sasa hivi, ni moja ya ishara ya kwamba hiyo ni ndoto imetoka kwa nani? Kwa Mungu. Ila usiniambie hii ndoto imenisukuma kutembea uchi mtaani. Ah, hiyo sio ndoto ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kawaida ndoto, Mungu anapoachilia ndoto ndani ya mtu huwa inamsukuma huyo mtu kuanza kufanya vitu tofauti na anavyofanya kila siku. Unaweza kukuta hata marafiki wanaanza kubadilika. Jinsi alivyokuwa anaishi inaanza kubadilika kwa sababu ndoto ile ambayo Mungu ameweka ndani yake inaanza kumkomani, inaanza kumlazimu aishi maisha ya namna fulani. Tunaelewana jamani? Mungu anapokuonyesha ndoto kubwa, mmoja kati ya vitu ataweka ndani yako ni kiu ya kusoma, kiu ya kutafuta maarifa. Sisemi lazima uende darasani. Wewe ambaye hujapata nafasi ya kwenda shule, unajua kusoma tayari, wewe una uwezo wa kusoma. Kuna vitabu vingi vimeandikwa sasa hivi, si ndio? Chukua hivyo vitabu, soma, utaweza kufikia ndoto yako. Kuna watu wanafikiri wakishafeli darasa la saba basi ndio. Mnamfahamu Superfeo? Mnamsikia kama magari ya Superfeo? Yule jamaa darasa la saba sasa hivi ni bilionea. Mnanisikia nini jamaa? Superfeo bilionea ni darasa la ngapi? Sasa wewe umepata nafasi ya kufika form 4, unajikatia tamaa? Hapana. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo Mungu atakapoweka ndoto ndani yako, ile ndoto itaanza kukusukuma. Kama ni mwanafunzi, Mungu anakuonyesha utakuwa daktari, utakuwa sijui nani, lazima utaona hata bidii yako ya kusoma inafanya nini? Inabadilika. Kwa sababu tayari Mungu amekuonyesha kitu kwenye maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo ukiona wewe unasema, wewe unatuambia nina ndoto ya kuwa rais kwenye nchi, nina ndoto ya kuja kuwa waziri kwenye nchi, alafu bado unafanya vitu kama unavyofanya kila siku, ninaweka kiulizo pale, hiyo ndoto kama ni ya Mungu. Kwa sababu Mungu atakapoachilia ndoto yake ndani yako, lazima tu itakusukuma. Yaani Weka msukumo ndani yako wa kuanza kufanya vitu. Utajikuta tu mara unaanza kusoma vitabu, mara unaanza kuingia YouTube, unaingia YouTube au usikilize nyimbo za kina Diamond, unaanza kusikiliza masomo, wanafundisha jinsi ya kufikia ndoto zako, jinsi ya kufanikiwa, jinsi ya kuingiza fedha, si ndio? Jinsi ya kujenga biashara, kwa sababu Mungu amekuonyesha utakuwa mfanyabiashara mkubwa. Unaanza kujifunza nitawezaje kujenga biashara kubwa. Mtu ambaye Mungu ameweka ndoto ndani yake hawezi kutulia. Kila wakati anajishughulisha, anafanya kitu ili kuhakikisha ndoto inafanya nini jamani? Inatimia. Yaani ukiona wewe unasema Mungu amenionyesha nitakuwa mchungaji mkubwa, nitakuwa mwinjilisti mkubwa, nitakuwa mwimbaji mkubwa, alafu bado vitu vyako unafanya vile vile, kuna shida. Ndoto ya Mungu, Mungu anapoachilia ndoto ndani yako, mmoja kati ya vitu vitakavyotokea, utaanza kujikuta unaanza kulazimika kufanya vitu kwa namna ya tofauti. Namna unavyotumia muda wako itabadilika. Marafiki utaanza kubadilika. Si ndio jamani? Si mnajua nguvu ya marafiki jamani?
Amen.
Marafiki tutazungumza kwenye session inayofuata, nguvu ya marafiki. Jamani, marafiki, maandiko yanasema chuma hunoa chuma. Ukiwa na marafiki walevi, utaishia kuwa mlevi. Hapo tusidanganyane. Tunaelewana jamani?
Amen.
Kwa lazima pia Mungu anapoweka ndoto fulani ndani yako, ni lazima utafute marafiki ambao watakusaidia. Tunaelewana jamani?
Amen.
Ambao wanaelekea kule unakoelekea. Kwa sababu wengine watakuharibu tabia yako, watakuvuruga. Wanasema hivi, nionyeshe marafiki zako, nitakwambia wewe ni mtu wa namna gani. Maana nikiona tu marafiki zako hapa najua huyu ni mtu wa namna hii. Marafiki. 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 Kwa sababu ndoto ulionayo itakulazimu uwe makini na marafiki, uwe makini na chakula unachokula. Nakumbuka wakati niko mwaka wa kwanza, nimemaliza mwaka wa kwanza chuoni, sana naingia mwaka wa pili, nilikuwa likizo. Nilivyokuwa likizo siku hiyo nakumbuka nilikuwa najitolea pale shule ya St. Maurus nafundisha, nilikuwa nawafundisha advance. Siku moja niko na mwalimu wangu, ikaja, yani hicho kitu kilikuja kwa namna ya tofauti sana. Nikasikia tu ndani yangu, wewe utakuwa, anza kujiandaa kuwa kiongozi. Hivi unasikia hiyo? Anza kujiandaa kuwa kiongozi. Wakati huo mimi sikuwa hata kiongozi hata chuo. Lakini nikasikia ndani yangu pale pale, nikamuuliza huyo mwalimu wangu. Nikamwambia, mwalimu, una kitabu chochote cha mambo ya uongozi? Akasema sina. Akasema mbona ghafla sana? Kwa nini unaulizia kitabu cha uongozi? Unanielewa?
Amen.
Mimi nikaanza kwenda YouTube. Nikaanza kumsikiliza mtu mmoja ameshafariki, alikuwa anaitwa Myles Munroe. Nikachukua diary, nikanunua diary, nikaanza kumsikiliza yule jamaa kuhusiana na mambo ya leadership. Anafundisha mambo ya uongozi, nikawa nasikiliza naandika, nasikiliza naandika. Hizo notebook mnazo mpaka leo. Za 2017 si 2016. Ninazo mpaka leo. Nilizokuwa nasikiliza naandika, nasikiliza hayo masomo naandika. Mwaka uliofuata niliporudi chuoni nikachaguliwa kwa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuja tu kama wazo, nilikuwa nimekaa tu. Kwa hiyo kile ambacho Mungu alikiweka ndani yangu tayari kikanisukuma kuanza kutafuta nini jamani? Maarifa. Kwa hiyo ukiona unasema una ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako, alafu bado unafanya vitu kawaida tu ambavyo ulikuwa unafanya siku zote, weka kiu. Unasema Mungu amesema, amenionyesha nitakuwa mwimbaji mkubwa, alafu mazoezi ufanyi, hautumii fursa hizi kuimba. Question. Kwa sababu ngoja nikwambie, kwa mfano mnamsikia Cristiano Ronaldo? Mnamsikia Cristiano Ronaldo? Yule jamaa wanakuambia ni hatari. Kila siku wakienda kwenye, kama wamekubaliana kwenye mazoezi watakutana saa 10. Saa 9 jamaa ameshafika. Nyinyi mkasoma hata kwenye mitandao, kwa hiyo wameandika sana. Jamaa ana nidhamu ya ajabu. Mazoezi, anafanya mazoezi na ndio anafanya aendelee kuwa bora. Katika miaka 40 jamaa bado anatamba, bado ni kinara. Kwa nini? Anawekeza kwenye nini?
Mazuri, kwa sababu kuna ndoto ambayo anayo ya kuwa mchezaji bora. Sasa huwezi ukawa unaniambia unataka kuwa mtu mkubwa alafu unafanya vitu kawaida kawaida, haiwezekani. Mnanielewa watu wa Mungu? Ni lazima hiyo ndoto ikusukume kufanya vitu kwa namna ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho tumalizie and then tukaombe. Ndoto anayoiachilia Mungu ndani yako lazima itakusisimua. Inakusisimua, inaamsha hisia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni hisia za huzuni, iwe ni hisia za furaha, lakini ni lazima Mungu akiachilia ndoto ndani yako, kuna namna fulani utasisimuliwa kihisia. Na mara nyingi huu msisimko ambao unakuja, ama zile hisia ambazo zinasisimuliwa ndani yako, ndio mara nyingi pia zinakusukuma kuanza kufanya vitu kwa namna ya tofauti. Tunaelewana jamani? Na wakati mwingine niliwaeleza, nimewaambia hapo, nimewatolea mfano wa Nehemia. Unadhani Nehemia ndo alikuwa mtu wa kwanza kusikia kwamba mji wa Yerusalemu umebomolewa? Hakuwa mtu wa kwanza, si ndio? Hakuwa mtu wa kwanza kusikia kwamba maisha ya watu wa Yerusalemu ni magumu. Hakuwa mtu wa kwanza. Lakini kwa sababu Mungu aliweka hiyo kitu ndani yake, Mungu alikuwa na mpango wa kumtumia kwa ajili ya kujenga ule mji. Aliposikia zile habari, anasema akalia sana, akahuzunika. Hebu soma kile kitabu cha Nehemia. Ngoja nikuonyeshe kitu pale. Soma kitabu cha Nehemia sura ya kwanza. Nitasoma kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 4 kwa haraka sana. Anasema hivi: habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kislev mwaka wa 20, nilipokuwapo Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda. Nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia katika wilaya ile wako katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Angalia sasa mstari wa 4. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Aliposikia tu akafanya nini jamani? Akalia, akaomboleza. Kwa nini hizi hisia zinakuja kuamshwa ndani yake? Ni kwa sababu hichi kitu kilikuwa kinamhusu. Mungu alikuwa na mpango wa kumtumia yeye kwa ajili ya kujenga mji wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Ile ndoto itakapokuja ndani yako, kuna namna itakusisimua. Kuna namna itakusisimua, kuna namna utakukuta una vibe fulani la tofauti sana. Kwa sababu ndoto ya Mungu lazima itakuamsha, lazima itakusisimua, lazima itakuinua. Wakati huo praise and worship team, watu wa vyombo mwe mnapanda. Kwa hiyo ile ndoto lazima itakusisimua. Ile ndoto lazima itakusisimua. Wapiga vyombo naomba, watoto naomba msiondoke. Nataka tuombe, alafu tutakuwa tunamaliza, mtaweza kwenda nyumbani. Na kama wengine wako nje pia waiteni, tunataka tumalizie tuombe kwa pamoja, alafu tutaweza kumaliza. Kwa hiyo ndoto ya Mungu lazima itafanya nini jamani? Itakusisimua. Yaani kuna msisimko fulani. Yaani itaibua hisia fulani. Inawezekana ni hisia za furaha ama hisia za huzuni. Nehemia ziliibua ile ndoto ama kile kitu ambacho Mungu alikuwa ameweka ndani yake, kiliibua hisia za huzuni. Akalia sana, akaomboleza. Watu wengi sana walikuwa wanasikia hizo habari, lakini hata washtuki. Na ndio maana lazima uwe makini sana unapoona. Unajua, kwa mfano kuna issue hata za unakuta hao watoto wa mtaani. Kuna watoto wakisikia habari za watoto wa mtaani hata hawashtuki, si ndio? Lakini kuna mtu akisikia issue ya watoto wa mtaani, yaani anatamani afanye kitu fulani, si ndio? Anatamani afanye kitu fulani, anataka kuwasaidia wale watu. Maana nini? Maana kuna kitu Mungu ameweka ndani yake kwa ajili ya kugusa maisha ya watoto hao wa mtaani. Yaani lazima inasisimua. Kuna mtu akisikia ndoto imevunjika, yaani ndani yake kuna huzuni inakuja, anatamani hata akawatafuta wanandoa, wakalisha, wapige shule, ndoto ipone. Kwa nini? Kuna kitu Mungu ameweka ndani yake kwa ajili ya watu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba tusimame. Usinipite Mwokozi.
Anatamani kuokoka, anatamani kuanza safari mpya na huyu Yesu. Naomba nikukaribishe hapa mbele tuombe pamoja. Naomba nikukaribishe. Kama kuna mtu yuko katikati yetu anatamani kuokoka, anatamani kuyatoa maisha yake kwa Yesu, basi nikukaribishe hapa mbele tuombe pamoja. Itakuwa ni mwanzo moyoni mwangu, maishani mwangu, ukawe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninakukaribisha moyoni mwangu, maishani mwangu, ukawe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, ee Yesu, ukaongoze maisha yangu, ukaongoze maisha yangu, ukaongoze maisha yangu.
Kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, ee Yesu, ukaongoze maisha yangu, ukaongoze maisha yangu, ukaongoze maisha yangu, maisha yangu hayatakuwa ya kawaida, kwa sababu Yesu uko ndani yangu.
Maisha yangu hayatakuwa ya kawaida, kwa sababu Yesu uko ndani yangu. Ee Yesu, ukanisaidie kuijua ile ndoto ulioweka ndani yangu, kwa jina la Yesu.
Ee Yesu, ukanisaidie kuijua ile ndoto uliyoweka ndani yangu, kwa jina la Ee Yesu, ukanisaidie kuitimiza ile ndoto uliyoweka ndani yangu.
Ee Yesu, ukanisaidie kuitimiza ile ndoto ulioweka ndani yangu. Nitakuwa kiongozi mkubwa,
Nitakuwa kiongozi mkubwa, nitakuwa mtumishi wako, nitakuwa daktari, nitakuwa injinia, nitakuwa mwalimu, vile ambavyo kuanzia leo ninakabidhi maisha yangu kwako, ukaniongoze kwenye hiyo njia ya kuwa huyo mtu uliyenikusudia.
nitakuwa mtumishi wako, nitakuwa daktari, nitakuwa injinia, nitakuwa mwalimu, vile ambavyo umenikusudia. Kuanzia leo ninayakabidhi maisha yangu kwako, ukaniongoze kwenye hiyo njia ya kuwa huyo mtu uliyenikusudia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila nguvu za giza hazina nafasi tena kwenye maisha yangu.
Kila nguvu za giza hazina nafasi tena kwenye maisha yangu.
Ewe shetani, hauna nafasi tena kwenye maisha yangu.
Ewe shetani, hauna nafasi tena kwenye maisha yangu.
Ninakukataa shetani na kazi zako zote, hauna nafasi tena kwenye maisha yangu.
Ninakukataa shetani na kazi zako zote, hauna nafasi tena kwenye maisha yangu.
Enyi pepo, hamna nafasi kwenye maisha yangu.
Enyi pepo, hamna nafasi kwenye maisha yangu.
Kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu ndiye atakayetawala maisha yangu.
Kwa jina la Roho Mtakatifu ndiye atakayetawala maisha yangu.
Roho Mtakatifu ndiye atakayekuwa kiongozi wangu.
Roho Mtakatifu ndiye atakayekuwa kiongozi.
Roho Mtakatifu ndiye atakayekuwa mwalimu wangu.
Roho Mtakatifu ndiye atakayekuwa mwalimu.
Roho Mtakatifu ndiye atakayenisaidia kwenye safari ya maisha yangu.
Roho Mtakatifu ndiye atakayenisaidia kwenye safari ya maisha yangu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakushukuru na kukutukuza.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakushukuru na kukutukuza.
Amen.
Amen.
Kaeni hapo hapo niwaombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ali hai, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya watoto hawa Jehova. Ninalibariki na kulitukuza jina lako. Asante Mungu uliye hai, kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza. Wewe Mungu ambaye ulisema waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wa watu kama wao. Baba, ninaomba kwa ajili ya watoto hawa ambao wameyatoa maisha yao kwako Jehova. Ni wewe Mungu ambaye uliwainua baadhi ya wafalme wakiwa na umri wa miaka 8. Nasi Mungu tunaamini ya kwamba kuna ndoto kubwa umeweka ndani ya watoto hawa Jehova, nayo itapata kutimia katika jina la Yesu. Kama Yesu ambaye katika umri wa miaka 12 alikuwa na uwezo wa kukaa na walimu wa sheria, watoto hawa Jehova watakuwa ni watofauti katika jina la Yesu. Nami ninaomba nguvu zako zikawafunike Baba, ukapate kuwahatamia kila njia za adui shetani kuvuruga maisha ya watoto hawa, kuwafunga watoto hawa. Ninakataa katika jina la Yesu, na ninatamka uzima, ninatamka uponyaji, ninatamka ulinzi wako kuanzia sasa katika jina la Yesu. Watoto hawa Jehova wakawe watofauti. Achilia hekima yako katika jina la Yesu. Wajaze na Roho wako Mtakatifu, wajaze na nguvu zako Jehova katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ali hai. Ninawakabidhi mikononi mwako Jehova watoto hawa, ninawakabidhi mikononi mwako Jehova, wewe ukapate kuwaongoza. Yawezekana bado wako mashuleni Jehova Mungu, ukawe pamoja nao, ukawape roho ya hekima na roho ya ufahamu, ukawafanye kuwa mara 10 bora ya vile walivyokuwa. Kuanzia sasa ufahamu wao ukafunguliwe Jehova, wakafanye vizuri katika masomo yao. Hawatakuwa mikia Jehova, bali watakuwa vichwa madarasani mwao, watakuwa vichwa kila mahali utakapowaweka katika jina la Yesu. Nguvu zako Jehova zikawafunike. Nguvu za giza hazina nafasi tena kwenye maisha yao, hawatafungwa na adui tena Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu waatamie watoto hao. Roho Mtakatifu waatamie watoto hao katika jina la Yesu. Nguvu za giza hazina nafasi tena kwenye maisha yao. Nguvu za giza hazina nafasi tena kwenye maisha yao. Ninawatenga na maagano ya kipepo, ninawatenga na maagano ya ukoo, ninawatenga na maagano ya familia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Watoto hawa Jehova wakalitumikia kusudi lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno lako kamwe halitapita. Katika jina la Yesu ninaamuru kila pepo, ninaamuru kila majini yapate kuachia maisha yao na kuacha huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Na naachilia damu ya Yesu ikapate kuwatakasa na kuwafungua. Ninamfungua katika jina la Yesu. Ninatamka akawekwe huru kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninawatenga watoto hao na maagano ya kifamilia, na maagano ya ukoo, na maagano ya kikabila katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Yale maneno yaliyonenwa juu ya maisha yao ya kwamba hawatakuwa chochote, tunayafuta kwa damu ya Yesu. Watoto hawa watakuwa watu wakuu katika nchi hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Utainua viongozi wakubwa katikati ya watoto hao, utainua watumishi wako, utainua wachungaji, utainua mitume, utainua manabii, utainua mainjinia, utainua waalimu, utainua madaktari katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Baba, ninakushukuru, ninakutukuza, ninakuinua, maana peke yako unastahili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Baba, ukapate kuwatamia na damu ya Yesu ikaendelea kunena mema juu ya maisha yao, wakapate kuwa wale ambao Jehova wewe umewakusudia. In the mighty name of Jesus. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuinua. Baraka zako zikawafunike watoto hawa. Mungu, ukafungue fahamu zao, ukafungue fikra zao, wakawe na akili ya kiwango cha juu sana. Roho Mtakatifu akawasaidia, akawape hekima, ufahamu na maarifa. Masomo yao, maksi zao mashuleni zikabadilike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Wale ambao walikuwa wanakuwa wa mwisho, Mungu kawafanye kuwa vichwa na si mikia tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Baraka zako zikaambatane. Ninajua Bwana kuna watoto hapa ambao unaenda kuwatumia kuwa malango, kuwa vichwa katika familia zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Wengine ndio watakuwa wa kwanza kufika hivyo viwango vya juu vya maisha. Wengine ndio watakuwa wa kwanza kupata huo mpenyo kwenye maisha. Wengine ndio watakuwa wa kwanza kukujua wewe Mungu ni hai, na wewe utawatumia kufikisha neno lako kwenye familia zao, kwenye koo zao, kwenye makabila yao, kwenye vijiji vyao, kwenye maeneo wanayoishi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Baba, nguvu zako na uwepo wako uende pamoja na watoto hawa, na kila hila za adui za kuharibu, kukatisha maisha ya watoto tunazikataa katika jina la Yesu. Hawa watoto.